Hii ni Maisha Kamili, twakufungulia uyaone.
Twakufungulia Biblia Maisha.
Karibu sana mtazamaji wetu. Siku ya leo tena tunamshukuru Mungu, siku nyingine tena ameturuhusu tujadili tena, tujifunze pamoja naye, na tunakuletea mafunzo au masomo haya tukitokea Mbezi, Dar es Salaam, na wenyeji wako siku ya leo ni mimi Geoffrey nikiwa pamoja na Enos Mwakalindile.
Kabisa. Enos,
Tunasema karibuni.
karibu.
Mtu wa Mungu,
Tumerudi tena ushuhuda juu ya shuhuda.
tumerudi tena. Jana tulimrejelea Ibrahimu
Ibrahimu, Mungu Yesu alimuita Ibrahimu kama kuja kumshuhudia. Sema alishangilia siku yangu.
kuthibitisha mambo. Leo tunataka tumuone Mariamu, yeye anamshuhudiaje Bwana kwa matendo?
Mariamu tena kwa matendo. Kisa na mkasa ni Yohana 12 mstari wa kwanza mpaka 8. Lakini tuombe kwanza kabla.
Tuombe. Baba yetu mwema, Mungu mtakatifu, jina lako takatifu litukuzwe milele. Tunakushukuru maana umeturuhusu tena siku ya leo. Tunakualika Roho Mtakatifu awe mwalimu wetu, anene nasi sawasawa na mapenzi yako, hata anayesikiliza naye apate kuelewa sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo, amina.
Kabisa. Amina.
Mtu wa Mungu,
Haya, twende. Kuna karamu huko. Twende Bethania, twende Bethania kule kuna karamu.
kuna karamu, tunaenda Bethania,
Yohana sura 12.
Yohana sura ya 12, kuna function.
Kuna sherehe, kuna function. Utamwona kuna mzee mmoja wa hapo kijijini anaitwa Simon Mkoma, anajulikana alimaarufu Mkoma.
Ndio.
Alikuwa mkoma huyu, aliponywa na Yesu, akaandaa sherehe na ikahudhuriwa na kina Mariam, hawa tutawaona hapo, na ndugu zake na Lazaro.
Mkoma.
Lazaro unajua alikuwa sura 11 ametoka kufufuliwa huyo.
Ndio.
Hii sherehe ina mambo hii. Watu wamekuja na utamwona Yesu akiwa tunaweza kusema na matunda, maana huyu Mariamu naye ametendewa na Yesu, Lazaro naye amefanyiwa mambo makubwa, amefufuliwa, huyu naye mkoma. Yesu nadhani ni karamu ya mwisho hii sasa, ambayo baada hapa ni mateso tu sasa anakabiliwa, anafurahia mwisho mwisho. Sasa twende tuone Mariamu atakavyomfurahisha Yesu hapa, lakini kisa ni kuanzia fungu la kwanza mpaka la 8. Tupeleke hapo, tupitishe.
Yohana 12. Basi siku sita kabla ya Pasaka, Yesu alifika Bethania alipokuwapo Lazaro, yeye ambaye Yesu alimfufua katika wafu. Basi wakamwandalia karamu huko, naye Martha akatumikia, na Lazaro alikuwa mmojawapo wa wale walioketi chakulani pamoja naye. Basi Mariamu akatua ratili ya marhamu ya nardo safi yenye thamani nyingi, akampaka Yesu miguu, akamfuta miguu kwa nywele zake. Nayo nyumba pia ikajaa harufu ya marhamu. Basi Yuda Iskariote, mmojawapo wa wanafunzi wake, ambaye ndiye
Msaliti.
atakaye kumsaliti, akasema, mbona marhamu hii haikuuzwa kwa dinari 300 wakapewa maskini? Naye aliyasema hayo si kwa kuwahurumia maskini, bali kwa kuwa ni mwivi, naye ndiye aliyeshika mfuko akavichukua vilivyotiwa humo. Basi Yesu alisema, mwache aiweke kwa siku ya maziko yangu, kwa maana maskini mnao siku zote pamoja nanyi, bali mimi hamnami siku zote. Basi watu wengi katika Wayahudi walipata kujua ya kuwa yeye yuko huko, nao wakaja, si kwa ajili yake Yesu tu, ila wamwone na Lazaro.
Umefika ngapi?
Nimefika 9
8 tu inatosha.
8 inatoka.
Umenogewa wewe.
Nimenogewa mtu mmoja.
Kwanza tunaweza kumwangalia Mariamu. Mariamu. Huyu ni dada yake Ruth, nani Lazaro.
Lazaro.
Anaingiaje?
Kwanza wamekaaje pale chakulani? Hii ni meza hii. Unaangalia tuko juu kwenye viti. Wayahudi walikuwa hawako nani. Umeshaona Wakorea jinsi walivyo? Meza zao zilivyo za chini.
Zipo, yeah.
Ni meza za chini fulani. Alafu mnakaa kwenye mito hivi. Mnakula chakulani, au nadhani hata Waarabu, watu wa Mashariki hao wanafanya. Ndivyo ilivyokuwa hata kipindi cha Yesu.
Kama msikitini vile wanakaa chini.
Kwa hiyo kama uko chakulani, tegemea kichwa, kifua kiko huko mezani, miguu iko huko pembeni, iko huko nyuma. Sasa wamezunguka. Mariamu akanyatia. Ana kitu anataka amfanyie Bwana Yesu. Hataki kutangaza sadaka yake kwa watu wote. Kuna kitu huenda alisikia Yesu, kuna mambo ameshafanya muujiza huu mkubwa wa kumfufua Lazaro, amemsamehe dhambi, ana moyo wa shukurani pia. Huenda kuna 88 akawa mfalme, akatangazwa mfalme. Inawezekana akitoka hapa anashuka Yerusalemu. Unajua Bethania iko hivi kwa juu, alafu iko upande huu, alafu nashuka mlima Mzeituni naingia Yerusalemu. Huenda atatangazwa, na kwa kweli utamuona baadaye Yesu anaingia Yerusalemu kama mfalme. Anataka kuwa wa kwanza kuonyesha shukurani zake. Amesamehewa dhambi, anapeleka sadaka yake. Tupo.
Tupo hapo
Anapeleka sadaka yake, anataka apeleke kificho sadaka ya shukurani. Akanyatia sasa. Miguu ya Yesu
nyuma.
iko nyuma huko. Na watu wengine si wako busy chakulani. Akaanza kumimina. Pale umesema malhamu, umesoma malhamu, tungesema manukato.
Manukato.
Akaanza kumimina manukato ya gharama kubwa. Sasa hivi kwa kawaida mtu anapata ngapi? Yani mtu wa kima cha chini anapata ngapi kwa mwezi? 300,000
300,000, ni 300,000.
au 4? 3 3 3 mara 12,
Haijafika 4, 3. 3 mara 12, 3 6. 3,600,000.
3,600,000 za Kitanzania, gharama yayo malhamu, manukato. Hivi unajua hata mambo ya saluni kuna watu perfume wanatumia za milioni 7, milioni 4, 5. Ulishasikia vitu kama hivyo? Mafuta, lotion. Kuna mambo ya namna hiyo. Huyu mama sijui zamani alikuwa kahaba au nini, maana hao vitu watu wanapenda penda makahaba sijui. Lakini Mungu alishamsamehe dhambi zake.
Ila 300 wamesema 300.
Nini?
Bei yake ni 300.
Wapi hapo amesema? Hizo si makokoto ya zamani. Maana hiyo ya zamani hiyo. Ila ujira wake ulikuwa ni wa mwaka mzima. Sasa kwa leo hii mwaka mzima.
Okay.
Yaani tunataka tupime sadaka yake ilikuwa ni kubwa kiasi gani.
Sawa sawa.
Ukitaka ujue huyo ana mapenzi makubwa na wewe, anakuletea sadaka ya maana. Huwezi kusema tu usiangalie sadaka, usiangalie sadaka, angalia moyo tu. Kuna watu wana toa sadaka inayokugharimu. Marham, manukato, gharama ya mwaka mzima. Sasa ilikuwa ya siri, alikuwa na nani kwa siri, watu wengine si wanaona hivi, ila anasema chumba chote kikajaa manukato.
Kilijaa harufu yake.
Zawadi nzuri kiasi gani? Hebu mwangalie Yesu, Ufunuo wa Yohana anasema matendo ya haki, maombi ya watakatifu ni kama manukato, ni sadaka pia, si ndio hivyo?
Ndio.
Kwa hiyo hili tendo nalo linapendeza Mungu kama vile ibada ya maombi, kama vile ibada yoyote ikampendeza Yesu. Unajua mpaka sasa hivi Yesu yuko kwenye crisis. Kuna watu wanamwamini pamoja na shuhuda zote hizo na miujiza aliyoifanya. Kuna watu wanamwamini, kuna watu hawamwamini na wanataka kumuua. Na huyu mwanamke anajihatarisha, japo kwa kweli alidhani anafanya siri, na tayari utaona ameingia kwenye matatizo na yeye kwa kutoa sadaka ya namna hii.
Yuda naye ameanza.
Yesu, Yuda alisemaje?
Sasa marhamu tungeuza, tungepata hela, tungewagawia maskini. Bwana anawaambia,
Yesu alimjibuje?
maskini mnao siku zote hapa.
Tena hiyo ni Kumbukumbu la Torati.
Maskini mnao na hamjawafanyia na wataendelea kuwepo, ila mimi sitakuwepo.
Na ila mimi sitakuwepo. Na Kumbukumbu la Torati Musa akiwaambia mambo hayo, aliwaambia watakuwepo, kwa hiyo msiache kufungua mikono yenu. Kwa hiyo huyu kwa lugha nyingine anasema huyu amefungua nani yake kwangu, zawadi yake amenipatia kwangu. Akasema mwacheni, mimi sipo. Haya, lakini Yuda, Yohana anatuambia akawa kimbelembele, ndio huyu aliyesema ingeuzwa kwa maskini.
Ingeuzwa ndio.
Lakini Yohana anasema huyu jamaa alizungumza kwa sababu anataka kuchomoa, anataka kula hela. Ni mwazini huyu. Uwe macho na wazini wa kanisa. Kuna mtu mmoja ataniambia, anasema pastor, kwa kweli tuombe radhi hapa. Samahani kidogo, naomba nikwambie. Huyu mtu aliaminiwa. Wanafunzi walimwamini. Hata Mungu alimwamini. Lakini hela ni shetani mkubwa. Waombe. Mimi naomba nikwambie, usiseme tu huyu mtu yuko imara, yuko mwazini yuko imara. Muombe. Anaweza kuwa Yuda. Yuda sasa, hizo pesa sijui ndio zilizomharibu. Unajua namna alivyokuwa anamtazama Yesu ni tofauti na wanafunzi wengine. Yaani hata hiyo marhamu anaona kama hastahili Yesu. Akachochea na wengine. Eti maskini ndio wanaostahili. Eti sadaka si kwa ajili ya Mungu.
Ndio.
Watu wanaomwakilisha Mungu hawatakiwi kupokea sadaka.
Wanastahili.
Sawa, maskini wanamwakilisha Mungu, maana sura ya Mungu iko kwa maskini. Ukimpatia maskini anasema umemkopesha Mungu. Na mchungaji ukimpatia,
Umempa Mungu.
Kuna mtu mwingine anasema ni bora nipatie mama yangu
Kuliko mchungaji.
Au mtumishi wa Injili.
Mchungaji ni mwakilishi, anamwakilisha Mungu.
Si anachukua sura ya Mungu kwako.
Ndio.
Sasa akamdharau Yesu kwa lugha nyingine. Akaona hastahili. Unajua sadaka inapotolewa kwa imani kama ile ya Habili ile, inapata kibali kwamba huyu nampatia Mungu aliyenipatia, namrudishia chake, ninamtambua Mungu. Hakumtambua. Ila Mungu, Yesu anasema alijua mawazo yake. Angalia ile neno, yule atakayemsaliti. Mungu alijua mapema, Yesu alijua mapema. Angalia jinsi alivyomjibu. Anasema kwa upole na kwa unyenyekevu, anasema mwacheni. Akumwambia we Yuda, Yuda, we mimi najua ndo unipendi, najua unipendi siku zote.
Najua utakachokifanya wewe na kuona
Najua utakachokifanya.
Na kuzoom.
Si ndio ningemtuma kabisa. Ila sasa akaamua kunyamaza, aonyeshe chuki yake mpaka mwisho. Huko mbele tutamuona. Sasa ushuhuda wa Mariamu ni ushuhuda wa matendo. Sio kama hao wengine na nini. Ulikuwa ni ushuhuda wa matendo. Unajua jana tulivyojifunza, ile hata imani ya Ibrahimu ilikuwa inaongea pia. Alimtoa mwanao sadaka. Huyu naye amemwamini Yesu kiasi kwamba anasema huyu amenisamehe dhambi zangu. Huyu ni mwana wa Mungu. Huyu anastahili my best. My best ni nini? Nina kwenye kibindo changu nina dhahabu hapa.
Manukato.
Nina fedha, nitampa. Hiyo ndio imani. Imani ya Mariamu. Unaitaka uitaki?
Naitaka sana.
Ila ujue kama Yesu anajua pia mawazo yetu na mioyo yetu. Kisa hiki hatukipati kwa Yohana, lakini Marko na Mathayo walisimulia kisa hiki. Unajua jamaa mwingine aliyekuwa analalamika ni yule Simoni Mkoma, yule aliyemwalika pale. Na aliungana na wengine akawa hata huyu mwanamke anayetoa hiyo sadaka angelimjua Yesu. Yesu akamsoma mawazo. Mwishoni akasema, hivi nani anayependa sana, aliyesamehewa sana au alisamehewa kidogo? Akajibu aliyesamehewa sana.
Sana.
Naomba nikwambie, ukitaka kumshuhudia Yesu vizuri, kumbuka amekutendea nini, amekusamehe dhambi ngapi. Utamshuhudia vizuri. Unajua mwishoni mimi nataka nimshuhudie Yesu zaidi. Lakini ukiziangalia hizi hela hivi au ulichonacho, unaweza kusema hiki kidogo sana siwezi kumpa, au hiki ni kingi sana ngoja nipunguze kidogo. Unajua hiyo kitu. Lakini ushuhuda wa Mariamu inavyoonekana, Sadaka yake Yesu anasema itatangazwa duniani kote popote itakapo injili itakapohubiriwa. Kwa sababu gani? Ametoa kwa imani, kama sadaka ya Ibrahim ya Habili ilivyotolewa kwa imani na ingali inanena. Unakumbuka hiyo? Lakini hii yote inatufundisha nini? Yesu anashuhudiwa na watu waliohudumiwa na yeye, waliopokea uzima, waliopokea msamaha, waliopokea imani, yani kujitoa au kutoa ulicho nacho ndio kinamtangaza Yesu zaidi. Kuna watu wanasema wewe umeenda kushuhudia. Sijaenda kushuhudia. Kama umetoa sadaka na wewe umeenda kushuhudia. Hii ni Maisha Kamili. Sijui rafiki yangu ya kwamba unamshuhudiaje Yesu. Ninaamini kabisa ya kwamba ushuhuda wa Mariamu utakuwa umekugusa. Imani kwa Yesu hata umshuhudie inamaanisha amekufanyia jambo, na itaonekana kwa matendo ya kujitoa, kama ni kwa pochi, kama ni kwa moyo, kama ni kwa kauli, ujasiri na kadhalika. Mungu atubariki tufike mahali hapa. Baba yetu wa mbinguni, umetufanyia mambo mengi. Wengine umetusamehe dhambi, wengine umetuponya magonjwa makubwa, wengine umetutoa jalalani ukatuleta nyumbani. Baba, umetufanyia mambo makubwa. Tunaomba utusamee usahaulifu. Sadaka zetu zimekuwa ndogo, haziwezi kushuhudia imani yetu kwako kwa sababu ya usahaulifu. Tumehafifisha uliotufanyia. Baba, tusamee sana. Fungua macho yetu tena tukapate kukuona katika wema wako na ukarimu wako, na tupate kukushuhudia ipasavyo. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen.
Amen.